Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Karibuni sana Wanavumbua TV katika kipindi kingine cha michezo, ambayo michezo hii tupo tunaangalia sana michezo ambayo sasa inakuwa ni maandalizi ya ligi kuu ya klabu bingwa Afrika shirikisho na pamoja na ligi kuu za nchi zote duniani kote. Ukianza kuangalia kule Ulaya ambako tunaangalia sana Uingereza, ligi yao inaanza tarehe 8 na inaonekana ya kwamba Liverpool na Man City ndio timu ambazo tena zinaongelewa sana kusema labda ni timu ambazo tena zitakuja kivingine, maana usajili wao unaonekana ni hatari hatari. Achana na hayo mambo ya huko kwamba ni kwamba Uingereza ni ndio ligi yenyewe inayosifika duniani, kwamba hiyo ndio ligi ambayo kila mtu anajua kuwa ni ligi yenye msisimuko na vigezo vya kusema wachezaji wanaocheza Uingereza ndio wanaojua. Tukigusia sana katika AFCON Algeria na Senegal zilikuwa kundi moja, kundi C, ambako tulikuwepo sisi wabongo wa Tanzania na Kenya Sport na Kenya timu ya taifa. Lakini sasa ukianza kuangalia sisi wao Kenya na Tanzania tulivyokutana tulipigana 3-2, ambayo sisi tulitangulia magoli wa Tanzania, alafu tukaja kupigwa tena magoli. Haya maneno nayoongea ni kwamba yani mpaka sasa hivi inafahamika kwamba ni timu ya Senegal na Algeria ndiyo timu ambazo zinaonekana bora mpaka kufikia hatua ya fainali baada ya kuzitoa timu pinzani zote zilizokutana nazo. Kumbe ligi kundi letu la kundi C ambayo ilikuwa Tanzania na Kenya ni kundi ambalo lilikuwa kundi la kifo, sababu kama unajua yani ligi nchi zile timu zetu ambazo tulikuwa nazo ndizo zile zilizoingia fainali, ina maana makundi yote yalikuwa ni mabovu. Sasa hapo iliyopo ni kwamba Algeria na Misri, Algeria na Senegal ni timu ambazo zilikutana mara ya kwanza katika hatua ya makundi, lakini Algeria iliweza kumpiga Senegal kwa magoli 2. Achana na hilo sasa, marudiano ni kwamba Senegal na Algeria ni timu ambazo zote zinajua Senegal watatumia makosa yao na kurekebisha ili waweze kufikia pale. Tukigusia hapo, hii yote ni tetesi za michezo ambazo zote tunazitoa leo. Michezo mingine ni kwamba Simba Sport Club wapo katika kundi moja ambao wapo huko Afrika Kusini, wataenda kucheza na Kaizer Chiefs, watacheza na Mamelodi Sundowns ligi kuu ya huko, ili waweze kupata mechi ya kirafiki ambazo zina za kupima uwezo. Katika haya mambo yote, Simba Sport Club ni timu ambayo inajua mengi, ni timu ambayo bado inajiandaa ili ichukue klabu bingwa Afrika. Sasa cha kushangaza ni cha kufurahisha ni kwamba Simba amepanda ndege jana kuelekea Afrika Kusini ili waweze kuwa katika miongoni mwa timu ambazo zinaweka kambi katika Afrika Kusini huko, yani katika nchi za tofauti au za ugenini, ili wachezaji wasizoee mazingira ya aina moja, alafu vile vile wachezaji wasije kazoea sana starehe ya Bongo, maana Bongo mbaya, si kwamba Yanga nao wameenda Morogoro wamependa Bongo starehe nyingi, wachezaji wanajua mazingira kwamba tukitoka mazoezini baadaye nitaenda kwa Ruru, baadaye nitaenda kwa Masepetu, baadaye nitaenda kwa Joketi na kina Mkude hao sasa waelezea nyumbani pale. Sasa ndio hivyo wanaona cha kushangaza hapa, bora tusepe Bongo, yani bora tuende mbali. Sasa habari hizi tuizinyaka kwamba Simba amefika vizuri kule Afrika Kusini, na ni kwamba wanaanza mazoezi wakiwa vizuri na watachukua mazoezi huku wakijiandaa na mechi za kirafiki huku huko ndani ya Afrika Kusini ili waweze kuangalia je, ni wanakuwa inakuwaje matunda ya Afrika Kusini ili waje yazae katika ligi kuu na
Yeah,
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.